Habari ya saizi wapendwa watazamaji wa MTAKAMA Online. Leo nimekuja na kitu kipya, nataka nishare na nyie, yaani jinsi gani ya kuweza kuweka dokumenti zako security. Ya maana kama dokumenti zako umezitype katika Microsoft Word, saa ni jinsi gani ya kuziweka password ili mtu mwingine asiweze kuzifungua. Kwa maana leo hapa tutakuwa tutabase sana Microsoft Word. Kwa hiyo cha kufanya cha kwanza tunaenda kufungua Microsoft Word. Tunaenda kufungua Microsoft Word. Hapo itafunguka. Sasa hapa ndio unataka uandike dokumenti zako na uzitie password au security. Kwa hiyo utaenda kuingiza document hapo. Kwa mfano, nitaingiza document, nitachukua hiyo hapo. Nitachukua document hapa. Sawa? Labda document yetu ndio hii hapa. Sasa hii document nataka niweke password ili mtu asiweze kuifungua. Kwa kitu cha kwanza nitaenda hapa juu kwenye hii button hapa juu mkuandikia office button, nita press. Then utakuja chini mkuandikia prepare. Sasa utafika hapo, utaona kuna mshale umekuelekeza upande wa kulia. Utaenda nao utaona umekuandikia juu umekuandikia nini? Encrypt document. Kuna kitu kama kufuli na funguo. Kwa utaenda uta press. Kipress kuletea sehemu umekuandikia password. Mmoja utakuja kabango kama kuandikia password. Kwa utaandika password yako. Mimi nitaandika password yangu. Nitasema okay. Nita enter password tena na nitarudia tena. Then nitasema okay. Then nitafanya nita cancel. Itaniambia do you want to save? Nitawaambia ndio. Sawa. Itakuwa nimesave. Sasa then wewe utaenda kwenye nanili yako sasa ile data ambayo umeisave wewe. Sababu hapa direct ni wapi tumeposavia, kwa utaenda moja kwa moja kwa data yetu ambayo itakuja hapa Microsoft hapa Communication Skills. Tukifungua hii imetuandikia nini? Password. Unaona? Tukijaribu kuweka za uongo inakataa. Unaona? Kwa hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kuweka security data zako, I mean document zako kwa kutumia hiyo encrypt document. So natumaini sana utakuwa umeelewa mpenzi mtazamaji wa MTAKAMA Online, na usikose kusubscribe. Hapo chini utakuwa kuandika subscribe. Ya kusubscribe chochote nitakachokiposti utakuwa wa kwanza kujulishwa. So asante sana kwa kuwa nami na kunisikiliza. Asante sana.